Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo kalamu ya Charles William kupitia Day 2 News inakuletea kumbukumbu ya vifo na misiba mikubwa 7 ya kutisha iliyowahi kutikisa kuliko yote hapa Tanzania. Hii ni misiba iliyotokea katika nyakati tofauti tofauti kuanzia mwaka 1961 mpaka sasa unapoangalia makala haya. Orodha hii inaangazia vifo ambavyo vilifanya nchi nzima kuzizima kwa muda ili kuomboleza kiasi kwamba hata watoto, watu wazima na vikongwe, wake kwa waume, wote walitambua kuwa taifa zima lipo kwenye msiba.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Msiba na kifo cha Rugemalira Mutahaba, aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa Clouds Media, tumeupa nafasi ya 7 katika kutikisa na kulisimamisha taifa. Ilikuwa ni Februari 26 mwaka 2019, siku ambayo taifa lilipatwa na mshtuko mkubwa baada ya taarifa kuufikia umma kuwa Rugemalira Mutahaba hatunaye tena. Taarifa zilitokea Johannesburg, Afrika ya Kusini, mahali ambapo Ruge alikuwa amelazwa akipata matibabu kwa zaidi ya miezi 5. Ruge alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa figo, na wakati ameanza kuugua ilionekana kama ni tatizo dogo tu la kiafya, lakini baadaye hali yake ya kiafya ilizidi kuwa tete kiasi cha kuondolewa katika hospitali za Tanzania na kupelekwa Afrika Kusini. Kabla ya kutangazwa kwa msiba wa Ruge Mutahaba, vyombo vya habari viliungana kuanza matangazo ya kuwaomba wananchi kuchangia matibabu ya Ruge aliyekuwa bado amelazwa huko Afrika Kusini. Ilikuwa ni hisia kali kwa wananchi. Ruge aliyejulikana kama Scofield au jasiri muongoza njia kuonekana uhai wake upo shakani. Mtu aliyekuwa akitumia vipindi mbalimbali vya Clouds Media kuchangisha watu fedha za matibabu ili kuokoa uhai, sasa yeye ndiye aliyekuwa akichangishwa michango ili akatibiwe. Hali hii ilikuja baada ya gharama za matibabu za Ruge kufika takriban milioni 650, huku Clouds Media ikiwa imetumia kiwango cha fedha kilichokadiriwa kufikia milioni 550 kumtibia Ruge, lakini hali yake ilionekana kuendelea kuwa tete. Akiwa chumba cha uangalizi maalum, yani ICU, nchini Afrika ya Kusini, shilingi milioni 5 mpaka 6 zilikuwa zikiteketea kila siku kama gharama za matibabu ya Ruge Mutahaba. Jasiri mwongoza njia. Hii ndiyo ilikuwa sababu za umma kushirikisha ili kumchangia gharama hizo za kunusuru maisha yake. Katikati ya michango iliyokuwa ikiendelea, ndipo taarifa za kifo cha Ruge zilipotangazwa na kuhitimisha safari yake ya maisha akiwa na miaka 49. Msiba wa Ruge uliteka hisia za mamilioni ya watu kutokana na jinsi alivyojulikana kama muasisi na mbeba dira ya Clouds Media, ambayo kwa zaidi ya miaka 15 kilikuwa chombo cha habari kilichokuwa na nguvu zaidi na kufuatiliwa na vijana kote nchini. Kupitia matamasha ya muziki ya Fiesta yaliyokuwa yakifanyika mikoa mbalimbali hapa nchini na kuratibiwa na Clouds chini ya Ruge, vijana wengi walimfahamu mtu huyu, huku wasanii wote maarufu hapa nchini wakikuzwa kupitia majukwaa yaliyokuwa yametengenezwa na Clouds. Hii ndiyo sababu msiba wa Ruge ulitikisa nchi, vijana kwa wazee wakapigwa na butwaa. Wasanii wa muziki, filamu, wanamichezo, wanasiasa na wanamitindo wakaomboleza na kulia vilio vya uchungu kumwaga Ruge Mutahaba. Mamilioni ya watu walijipanga barabarani katika jiji la Dar es Salaam ili angalau walione jeneza la Ruge likikatiza barabarani. Barabara zikafungwa, yowe la uchungu likatawala na nyimbo za maombolezo zikaimbwa na wasanii, huku vyombo vingi vya habari vikisimamisha matangazo yake ya kawaida na kurusha taarifa za msiba wa Ruge tu. Hakika huu ni msiba uliotikisa nchi hasa, na Day 2 News tunaweza kusema huu ni msiba unaoingia katika misiba 7 iliyowahi kutikisa nchi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kifo na msiba wa Dr. Reginald Abrahamu Mengi, bilionea mmiliki wa makampuni ya IPP, tumekipa namba 6 katika vifo na misiba mikubwa iliyowahi kutikisa hapa Tanzania. Huu ni msiba mkubwa uliotikisa si tu Tanzania bali pia Afrika Mashariki, ambapo ghafla iliripotiwa kuwa usiku wa kuamkia Alhamisi ya tarehe 2 Mei mwaka 2019, bilionea huyo wa Kichaga amefariki dunia akiwa Dubai alikokuwa akipatiwa matibabu kutokana na magonjwa mbalimbali yaliyokuwa yakimsumbua ikiwemo shinikizo la damu na kiharusi. Bilionea Reginald Mengi alifariki ikiwa ni miezi 14 tu tangu alipozindua kitabu chake cha I Can, I Must, I Will, The Spirit of Success, yani ninaweza, lazima nifanye na nitafanikisha, ambacho kilieleza kwa kina historia ya maisha yake kutoka akiwa na maisha duni mpaka kuja kuwa bilionea mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Katika hafla ya uzinduzi wa kitabu hicho aliyoifanya Julai mwaka 2018, alitoa hotuba ya kuwatia moyo vijana wa Kitanzania kutokata tamaa katika kuzipigania ndoto zao. Lakini kumbe kitabu kile ndiyo ilikuwa zawadi yake ya mwisho kubwa kwa Watanzania. Msiba huu wa Reginald Mengi ulitikisa taifa na kusababisha vyombo vya habari vya kitaifa vyote vipige nyimbo za maombolezo na kurusha mubashara mwenendo wa matukio katika msiba na maziko. Hii ni kwa sababu bilionea huyu mpaka anafariki dunia alikuwa ndiye mwenyekiti wa umoja wa wamiliki wa vyombo vya habari hapa nchini, yani Media Owners Association MOAT au MOAT. Yeye binafsi akiwa anamiliki vyombo vya habari zaidi ya 6 ikiwemo ITV, Radio 1 Stereo, Capital Radio, Capital TV, gazeti la Nipashe na la Kimombo la The Guardian. Lakini pia ukubwa na uzito wa msiba huu ulikuwa unatokana na ukweli kuwa mzee huyu alikuwa kipenzi sana cha makundi mbalimbali katika jamii ya Kitanzania. Reginald Mengi alikuwa akitoa misaada kila kukicha kwa walemavu, vijana wenye mawazo ya kibiashara wanaohitaji mitaji, wanawake na wanamichezo mbalimbali. Alikuwa pia akitoa mamilioni ya fedha kila kukicha akichangia ujenzi wa nyumba za ibada kama makanisa na misikiti, ujenzi wa shule na madarasa, lakini pia vyombo vyake vya habari hususan ITV na Radio 1 vilikuwa vikipendwa sana na wananchi kutokana na utendaji ukizingatia viwango na taaluma, lakini pia vikitoa nafasi zaidi kwa matatizo ya wananchi wa chini kusikika. Mambo haya ndiyo yaliyofanya jiji la Dar es Salaam lisimame kwa muda na kushindwa kupitika, wakati wananchi wakiwamo wazee, watoto na walemavu wenye hisia kali za majonzi walipoamua kuusindikiza mwili wa Dr. Mengi kwa maandamano huku wakifunga barabara. Hali ilikuwa ni hiyo hiyo hata msiba ulipofikishwa Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Hakika msiba huu wa Dr. Mengi ulitikisa taifa, ulinyong'onyesha wananchi na kuacha simanzi kila kona ya nchi. Sisi Day 2 News tumeuingiza katika orodha yetu ya misiba 7 mikubwa iliyowahi kutikisa nchi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Msiba wa msanii nguli wa filamu Steven Charles Kanumba unashika nafasi ya 5 katika misiba mikubwa zaidi kuwahi kutokea iliyotikisa taifa. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 7 Aprili mwaka 2012 ndipo taarifa za mshtuko kuwa mwigizaji huyu wa filamu amefariki dunia katika mazingira ya kutatanisha nyumbani kwake Sinza, Dar es Salaam. Kanumba anafariki dunia huku akiwa katika kilele chake cha ubora katika sanaa ya uigizaji na Afrika Mashariki ikimtazama kama staa mkubwa zaidi anayepeperusha vyema bendera katika ulimwengu wa filamu. Kwa wakati huu, Kanumba ambaye alianza kujulikana zaidi kupitia Kaole Sanaa Group kabla ya kuanzisha kampuni yake mwenyewe ya uzalishaji wa filamu, alikuwa akitazamwa karibia na kila nyumba iliyokuwa na runinga. Kanumba alifariki baada ya kile kilichoaminika kuwa aliyekuwa mpenzi wake Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu alimsukuma na kumsababishia mtikisiko wa ubongo baada ya kuanguka, yani brain concussion.
Rais Jakaya Kikwete ni miongoni mwa watu walioeleza kushtushwa sana na kifo cha Kanumba, huku akiomba wananchi wawe watulivu ili vyombo vya uchunguzi vifanye kazi. Mazishi ya Kanumba yalianza na kuaga mwili katika uwanja wa Leaders Club kabla ya kuelekea katika makaburi ya Kinondoni yaliyokuwa ya aina yake, yakivutia hisia kali, huku maelfu ya wananchi wakisongamana ili kupata nafasi ya kuuaga mwili wa Kanumba. Wasanii, wanasiasa na watu mashuhuri walimiminika Leaders, lakini maelfu ya wananchi ambao wengine walitembea kwa mguu kutoka kona mbalimbali za Dar. Ilishangaza kuona kwa mamia ya watu wakitembea barabarani kutokea Mwananyamala, Kinondoni, Vijana Studio, Magomeni, Kariakoo, Jangwani, Msasani, Makumbusho. Walitembea kwa miguu kuelekea Leaders kumwaga Kanumba. Barabara zilikuwa zipitiki tena, kwani magari mengi yalikuwa yakielekea sehemu moja tu. Baadhi ya shule za msingi na sekondari zilizopo maeneo ya Dar, hasa za mjini, walimu walioruhusu wanafunzi kwenda Leaders kumwaga Kanumba, lakini pia walimu nao walielekea huko huko. Mamia ya watu walizimia kwa mshtuko wa kuuona mwili wa Kanumba ukiwa umelala katika jeneza na wengine wakikosa hewa katikati ya msongamano. Balaa kubwa zaidi lilikuwa katika makaburi ya Kinondoni, mahali ambapo mwili ulitakiwa kupelekwa ili kuzikwa. Ingawa kutoka viwanja vya Leaders mpaka makaburi yalipo ni kama dakika 10 tu, ilichukua zaidi ya dakika 180, yaani saa 3 mwili huo kufikishwa. Hii ni kwa sababu barabara yote ilikuwa imefungwa na umati wa watu. Polisi wakalazimika kutoa farasi na mbwa kufungua njia, huku watu walioegesha magari nje ya uzio wa makaburi yao wakiyakuta yameharibika kwa sababu ya watu kutanda juu ili waone kinachoendelea. Kalamu ya Charles William kupitia Day 2 News inayo uhakika kuwa ukitaja misiba mitano mikubwa zaidi kuwahi kutikisa Tanzania, msiba wa Stephen Charles Kanumba hauwezi kukosekana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Mauaji ya rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Tanzania Abeid Karume yanashika nafasi ya 4 katika orodha ya misiba mikubwa iliyowahi kutikisa taifa ambayo sisi Day 2 News tumeiandaa. Mauaji haya ilitokea katika mazingira yaliyojaa utata mkubwa, wakati Karume akiwa na makomredi wenzake wa chama cha Afro Shirazi ASP. Alikuwa na mazoea ya kucheza karata, dumna au dhumna kwenye ukumbi wa ofisi za makao makuu ya chama hicho Kisiwandui kila jioni kama sehemu ya mapumziko. Karume aliuawa kwa kupigwa risasi tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972, ambapo risasi 8 zilitolewa mwilini kwake. Mwili wake ulipofikishwa kwenye hospitali ya Lemin mjini Unguja kwa uchunguzi, rais huyo wa kwanza wa Zanzibar na muasisi wa taifa hilo aliongoza Zanzibar kutoka mwaka 1964 hadi kifo chake kinamkuta mwaka 1972. Luteni Hamud Muhammad Hamud wa Jeshi la Wananchi Tanzania na wenzake watatu ndio waliongoza uvamizi huo, huku Hamud akiaminika kuwa ndiye aliyefatua risasi ya kwanza kumpiga Karume. Hata hivyo, Hamud aliuawa hapo hapo wakati wa mapambano ya risasi na askari wa hayati Karume. Msiba mkubwa ulitikisa taifa kwa sababu Karume hakuwa tu rais wa Zanzibar, bali pia alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa kuona rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Tanzania Sheikh Abeid Karume ameuawa katika mazingira tatanishi. Mwanzo ilidhaniwa labda mauaji ya Karume yalikuwa ni jaribio la mapinduzi. Hata hivyo, baadaye ilionekana kuwa hakukuwa na mpango wowote wa mapinduzi, bali lengo lilikuwa ni kumuua tu. Wazanzibar na Watanzania walilia sana na kuomboleza kuondoka kwa jabali hili la kisiasa. Nchi ikaingia katika maombolezo na Mwalimu Nyerere akaongoza mazishi ya kijeshi ya muasisi mwenzake wa Muungano, huku msako mkali wa watuhumiwa wa mauaji ukiendelea, ambapo inaaminika kwamba karibu watu 1000 waliohojiwa na vyombo vya dola ili kuwasaka wauaji. Siku ya mazishi yake mnamo Aprili 10, 1972 ilikuwa ni vilio na yowe la uchungu tu. Hakika msiba huu ulitikisa taifa na ni miongoni mwa misiba mizito kuwahi kulikumba taifa.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kifo na msiba wa Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine. Ajali ya gari iliyosababisha kifo cha Waziri Mkuu wa Tanzania Edward Moringe Sokoine kilichotokea Aprili 12, 1984 katika eneo la Wami Dakawa mkoani Morogoro wakati akitokea Dodoma kwenye kikao, ilikuwa ni miongoni mwa misiba mizito sana iliyotikisa taifa. Sokoine alikuwa ameshika cheo cha waziri mkuu wa Tanzania mara mbili, akiteuliwa na Rais Julius Nyerere tarehe 13 Februari 1977 mpaka tarehe 7 Novemba 1980 na kisha kuondolewa katika nafasi hiyo kabla ya kurejeshwa tena tarehe 24 Februari 1983 mpaka umauti ulipomkuta tarehe 12 Aprili 1984. Kifo cha Sokoine kilileta mshtuko na simanzi kubwa kutokana na jinsi alivyojizolea umaarufu mkubwa sana kwa wananchi kutokana na utendaji wake, kwani alikuwa ni mtu aliyependa kusimamia haki bila simile. Alipambana vikali na wala rushwa huku akiendesha operesheni ya kihistoria dhidi ya wahujumu uchumi. Kifo chake kilifanya watu wengi wazalishe nadharia kuwa huenda hakikuwa kifo cha kawaida, kwa maana kwamba kilipangwa kutokana na mazingira ya kutokea kwake. Ilielezwa kuwa Sokoine alifariki katika ajali iliyohusisha gari alilopanda aina ya Mercedes Benz na Toyota Land Cruiser lililokuwa likiendeshwa na mmoja kati ya wapigania uhuru wa Afrika Kusini, Dumisani Dube, aliyekuwa hapa nchini kama mkimbizi. Kumbuka kwa wakati huo Afrika Kusini ilikuwa bado haijapata uhuru na Tanzania ilikuwa ikihifadhi wapigania uhuru wengi wa taifa hilo. Sokoine aliagwa katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam, machozi yaliyobubujika viongozi na wananchi waliofika kumwaga. Hakuna aliamini kuwa kiboko ya wala rushwa, mafisadi na wahujumu uchumi alikuwa ameumaliza mwendo. Ukiondoa Mwalimu Nyerere, Sokoine ndiyo aliyekuwa akionekana kama mwanasiasa mwenye umaarufu mkubwa zaidi kwa wananchi kwa wakati huo, kutokana na kupigania sana haki za watu maskini na wanyonge. Unaweza ukapata picha jinsi kifo cha ghafla cha mwanasiasa huyo na katika namna iliyojia utata kilivyotikisa. Sokoine alienda kuzikwa nyumbani kwao katika eneo la Monduli Juu na kuhitimisha safari yake ya uhai duniani, huku akiacha simanzi kubwa na mtanziko wa fikra baina ya wananchi na viongozi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kifo na msiba cha Rais John Pombe Magufuli. Msiba wake unashika namba 2 katika misiba mikubwa zaidi iliyowahi kutokea na ikatikisa sana nchi. John Joseph Pombe Magufuli, a man from Chato, bulldozer, chuma, jiwe, mwite jina lolote litakaloeleza sifa zake za uchapakazi, ushupavu na uimara. Taarifa ya kifo cha JPM zilitangazwa majira ya saa 5 usiku wa tarehe 17 Machi mwaka 2021 na aliyekuwa makamu wa rais SamiaSuluhu Hassan. Huu ulikuwa ni msiba wa kwanza kabisa wa rais wa Tanzania kufariki huku akiwa madarakani bado, ambapo Dr. Magufuli alifariki ikiwa ni miezi 4 tu tangu achaguliwe kuwa rais kwa awamu ya pili ya muhula wa miaka 5, na hivyo kufanya afariki akiwa amehudumu madarakani kwa muda wa miaka 5 na miezi 4. Ni msiba uliotikisa taifa kwelikweli. Ni msiba ulioleta ganzi mioyoni mwa mamilioni ya watu, na ulikuwa ni ghafla usiotarajiwa na wengi. Kutokana na taifa kuwa kwenye mshtuko mkubwa, ililazimu shughuli ya kuaga mwili wa hayati Magufuli ifanyike katika sehemu 5 tofauti na kwa nyakati tofauti ili kukidhi matakwa ya wananchi kutaka kumuaga mpendwa wao. Mwili wa hayati JPM uliagwa Dar es Salaam, kisha ukaenda kuagwa Dodoma, halafu ukaenda kuagwa visiwani Zanzibar, na baadaye ukapelekwa Mwanza na hatimaye Chato katika ardhi ya nyumbani alikoenda kuzikwa. Msiba wa JPM ulizaa misiba mingine mingi, kwani baadhi wapo watu wengi walioripotiwa kupoteza maisha wakati wa msongamano wa kuaga mwili wake. Jijini Dar es Salaam, Bwana Dennis Mtua, familia yake ilipoteza watoto 5 kwa wakati mmoja, kuanzia mke wake, watoto wawili na wapwa zake wawili, ambao wote walifariki katika msongamano wa kumuaga hayati Dr. Magufuli katika uwanja wa Uhuru. Hakika msiba wa hayati Rais John Pombe Magufuli ni msiba wa pili kwa ukubwa kuwahi kutokea na kutikisa Tanzania.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kifo na msiba wa baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere ndicho kinashika namba moja katika orodha ya misiba mikubwa zaidi iliyowahi kutikisa Tanzania. Hii ilikuwa ni Oktoba 14 mwaka 1999, pale ambapo taarifa nzito zilichoma mioyo ya Watanzania na kuwaacha wakiwa wamepigwa bumbuwazi zilipotolewa saa 4:30 asubuhi. Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa alionekana akiwa mwenye simanzi akitangaza taarifa hii ya kwamba pumzi imekata na mapigo ya moyo ya baba wa taifa yamesimama, akiwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas London, Uingereza, alikokuwa akipambana vikali dhidi ya umauti. Taarifa hii ilikuwa sawa na kisu chenye ncha kali kuchoma mifupa ya Watanzania. Nchi nzima ikaingia katika maombolezo, huku machozi yakibubujika kwa Watanzania wa mjini na vijijini, bara na visiwani, na mashaka yakitawala. Watanzania hawakuwa tayari kuishi bila baba wa taifa. Walijiuliza, kuishi bila Mwalimu Nyerere itawezekanaje? Nani atatoa mwongozo kwa nchi na kumkemea yote yule anayeonekana kutaka kupoteza mwelekeo? Ugonjwa wa kansa ya damu ndio uliokatisha uhai wa Mwalimu Nyerere akiwa na umri wa miaka 77. Mwili wake ulirejeshwa hapa nchini na ulipotua kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, vilio vya kila aina vilitawala kuashiria uchungu wa Watanzania kwa kufiwa na rais wao wa kwanza Julius Kambarage Nyerere. Mizinga 21 ilipigwa katika uwanja wa ndege kama ishara ya kumpa heshima aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote hapa nchini kwa zaidi ya miaka 24. Maelfu ya wananchi walijaa ndani na nje ya viunga vya uwanja wa ndege, na mwili wa hayati baba wa taifa ulibebwa katika gari maalum, na sasa msafara wake ulianza kukatiza katika barabara mbalimbali za Dar es Salaam ambazo zote zilifurika maelfu ya watu wakitaka kuliona angalau jeneza la baba wa taifa. Gari lenye jeneza lililobeba mwili wa Mwalimu lilikatiza katika barabara za Pugu, Nelson Mandela hadi Ubungo, Morogoro Road, Magomeni Mapipa, Kawawa Road, Al Hassan Mwinyi Road na zingine nyingi, kisha ukamalizikia Mikocheni na Msasani. Oktoba 21, 1999, mwili wa Mwalimu Nyerere ulipelekwa mpaka kwenye uwanja wa taifa Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho na baadaye kusafirishwa kwenda Butiama, huku maelfu ya Watanzania wakibubujikwa machozi wakiwa hawaamini kuwa Mwalimu Nyerere asingeweza kunyanyuka tena wala kutikisika katika jeneza alilolala. Vilio vya uchungu vilitawala zaidi wakati ndege iliyokuwa imebeba mwili wake ikiruka uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kuanza safari ya kwenda Musoma, ambako ulipokelewa kijeshi kabla ya kupelekwa kijijini kwake Butiama kwa maziko. Na huu ndio msiba mkubwa zaidi kuwahi kuikumba Tanzania na kuleta mtikisiko mkubwa kwa watoto, vijana mpaka wazee. Mwandishi wa makala hii ni shahidi wa Jamhuri Charles William. Unaweza kumwandikia kupitia Instagram yake @charles_william2. Mimi ni Zungu, ni cheki kupitia @officialzungu_. Na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Day 2 News ili usipitwe na lolote kutoka kwetu. Kama unahitaji kutangaza na YouTube channel yetu pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tafadhali tupigie kupitia simu namba 0699 491 697, yaani 0699 491 697. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side.